OpoaTV, sauti ya wote.
Chadema. Kwa jina naitwa Revocatus, mwenyekiti wa kata ya Ludete. Tumekuja kwa jambo moja tu hapa. Tumekuja kumnadi mgombea wetu wa Chadema. Kwa hiyo nachowaomba, mchagueni Jebe ili kusudi ya mambo tukayarekebishe. Tarehe 27 naombea tukapige kula. Tukapiga asubuhi saa tuamke. Kufika saa sita tumeshamaliza kupiga kula. Sisi wananchi tutakuwa nje. Tutaenda kupiga kura, tutarudi matokeo yetu. Yaani wewe piga kura saa 6 hiyo, alafu saa 11 uje ugadi matokeo yako kwa sababu ya mpango mbaya. Naombeni wananchi jameni, tusifanye utani. Naombeni sana. 2000 kusaidia nini wewe? Shilingi 2000 kusaidia nini leo? Hata ukipewa shilingi 5000 kusaidia nini? Naombeni wananchi, msikubali. Hawa watu wanyonyaji hawana sera, hawana ajenda yoyote kuingia kwa wananchi. Ndio maana wanapita kila nyumba walagai wananchi. Sera wamekosa sasa hivi, hawana la kuongea. Miaka 5 yote hamwafanya hata limoja. Naombeni wananchi, msirudie kwa ujinga. Naombeni mpe kura mgombea wetu. Mgombea wetu ni mtu ambaye ni mfanyabiashara, lakini amejitoa leo kwamba watumikie wana Kilimahewa. Yeye mwenyewe ameona maendeleo yamekuwa hafifu. Naombeni sana wananchi, mpe mgombea wetu kura za zote tarehe 27.
Wana Kilimahewa, mmeielewa hiyo? Tumesemaje? Tumesema tarehe 27 kufanya nini na kuzifanya nini? Jamani, tunapiga kura na kulinda nini? Chuma tulimpambania tukiwa naye Chadema, ila alitusaliti. Ndugu zangu, naomba nimlete katibu wa jimbo hili aje azungumze na wananchi, awaombe kura, kwa sababu naye ni mgombea wa kitongoji cha Bugayambelele.
Makamanda Peoples Chadema. Asante Mheshimiwa Katibu kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Daniel Edward Mongo, katibu wa jimbo la Busanda lenye kata 22. Unaanzia Bukondo mpaka Nyakagwe kwa wale ambao waga mnatembea tembea mpaka Nyarugusu Rwamgasa. Mimi ndo katibu wa jimbo hilo. Naamini itifaki imezingatiwa. Niombe kabla sijazungumza mengi, hapa meza kuu tuko na mwenyekiti wa kina mama wilaya ya Geita. Niombe mwenyekiti wa wilaya wa kina mama wilaya ya Geita uje uwasalimie hawa watu angalau kwa dakika 2 au 3, umwombee kura pia mgombea wetu wa kitongoji hiki cha Kilimahewa. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa kina mama.
Kwa majina yangu naitwa Mwanaisha Idi Saidi, lakini kwa jina maarufu naitwa Mama Mtaki, ambao wanifahamu Mama Mtaki, mimi ndo Mama Mtaki. Nilisimama viwanja hivi kujiombea kura mimi mwenyewe kata yangu ya Ludete, nikiwa nagombea udiwani kata ya Ludete. Leo hii nimekuja kuwaombea vijana wangu. Mimi kata yangu inanisubiri, narudi. Kiboko cha Ludete ni mimi. Jamani, mimi kwa cheo changu mimi ni mwenyekiti wa kina mama wilaya ya Geita. Wilaya ya Geita yenye majimbo matatu ambaye ni jimbo la Busanda lenye kata 22, jimbo la Geita mjini lenye kata 23, 13, jimbo la Geita vijijini lina kata 15 ambalo lote nazungukia mimi. Wakina mama tunaomba tujitokeze. Ukombozi ni sasa. Asante. Ukombozi ni sasa ndugu zangu. Kama mimi mwenyekiti wa wilaya niliamua mwanamke peke yangu kugombea 2020, ni kazi nzito ilikuwa. Jamani, niokoe muda. Ninaombea kura vijana wangu wa kura za ndio, muone maajabu tutakayofanya kipindi hiki. Wangapi wanatupa kura?
Asante sana mwenyekiti wa wilaya. Naamini watu hao wamekuthibitishia kabisa kwamba Mheshimiwa Jebe anasubiri kutangazwa au kuapishwa. Kama ni kura za ndio zimeshakamilika. Nipende kurudi tena hapo hapo meza kuu. Naona kuna mheshimiwa hapo diwani mstaafu Alikuwa mwenyekiti, alikuwa diwani wa kata hii ya Katoro, Mheshimiwa Gervas. Karibu angalau wasalimie hata kwa dakika moja hawa watu, itapendeza sana ili uweze kusema neno kidogo.
Chadema! Nikushukuru mwenyekiti, katibu wa jimbo na viongozi wote. Ni kweli mimi kwa majina yangu naitwa Gervasi Daudi, ni diwani mstaafu wa kata yote ya Katoro na Ludete. Lakini pia niliwahi kuwa mwenezi wa jimbo na mwenyekiti wa wilaya. Nilitamani kampeni hizi nishiriki kwa mapana sana, lakini bahati mbaya sikujisikia vizuri kiafya, ila leo nikasema angalau leo niwepo na kesho niweko njia panda. Na sasa baada ya hapa nitakwenda mtaa wa afya. Kazi iliyonileta hapa ni moja tu. Kwanza mimi ni mkazi wa Kilimahewa, kura yangu na familia yangu tutampa Maiga. Lakini nasimama kuwaomba wananchi wa mji wote wa Katoro tuwapigie kura wagombea wa Chadema. Kama unataka kudhibiti kero ya mabarabara mabovu, lazima tuanze kuwanyima kura tarehe 27. Kwa wale wa mjini, kama mnataka turudishiwe gharama ya kuunganishiwa umeme shilingi 25,000, sio 27, hata bure kabisa, tubakize kulipia ruku, tuanze kuwanyima kura tarehe 27. Mimi Maiga namwamini sana, ambaye ni mgombea wa kata hii ya Kilimahewa, kwa sababu Maiga kitongoji cha Kilimahewa, samahani, Maiga ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya umoja wa wafanyabiashara, ambapo mimi ni mjumbe. Anapokuwa kiongozi ana uwezo wa kusimamia wa watu 800 wenye uchumi mkubwa, itakuwa ni rahisi sana kwa kitongoji cha Kilimahewa. Lakini Maiga anajitosheleza. Hii dharau ya mtu anaenda, nimehangaika na mke wangu, tumejenga nyumba, tumeifikisha nyumba, tumepata kesi, tunataka tuuze au tusomeshe mtoto au tulipe madeni. Unaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji anakuambia umeuza milioni 10, milioni 1 utalipa 10%. Mkimchagua Maiga alisema anakomesha. Sasa kwa sababu muda ni mfupi, tunaweza tukazungumza mengi, lakini niseme tu kwa ufupi, ukitaka kuheshimika tarehe 27 kura yako mpigie Maiga. Kwa wale wa Bugayambelele tunaye katibu wetu wa jimbo huyu, tumpatie kura ili kupeleka salamu kwa CCM, wajue kwamba wananchi wako macho, hawawezi kukubali kudharauliwa tena. Peoples! Mungu awabariki.
Chadema, bahati mbaya sauti imeenda jamani, na kampeni hatukuzoea, sio mazoea yangu jamani, mnisamehe bure. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Yeah. Wote hawa watu wamekuja kumwangalia Mahiga hawa. Kwanza niwashukuru sana viongozi wa chama kwa ujumla wote, niwashukuru sana, Mungu awabariki sana mlioniita kuja na mimi kuomba ridhaa. Peoples Chadema, ndugu zangu, naomba mniamini, ni mjeshi, siogopi kuingia serikali yoyote. Juzi juzi tu hapa kuna vijana wamekamatwa hapa, watu wamekamatwa na mkasi. Hivi mkasi nao umekuwa silaha wa kukamata mtu. Nimewafuata Buseresere vijana wanne. Kama wapo hapa vijana hao wajitokeze waseme kwamba walikamatwa waliiba kwa nani. Nimemkuta OCS aliponiona, kumbe jamani na tuumili tukaeni nato. Nilipoingia hapo nikapewa kiti, mheshimiwa karibu. Nikasema wamenifahamu. Kila mtu ajiandae kujua Jepa anakuja kuwafanyia nini. Haiwezekani Kilimahewa ikashindwa hata kwenda kwa hospitali kwa sababu ya ufinyu wa mabarabara.
Tunaambiwa tupimiwe shilingi 130,000. Nimshukuru Isaka, alifanya kazi nzuri sana huyo. Hata kumkata kwake walimkata kwa dhuluma ya kwamba wanataka watunyoshe. Hatunyosheki, hatufanyi nini? Kilimahewa sio ya kunyoshwa hivyo. Nimemwambia Musa atafute kitongoji kingine, sio hiki. Hiki kina mwenyewe. Makamanda Peoples, Chadema, abantu wangapi wanampa kura Job Ikereso?
Kwa majina yangu naitwa Rahel Petro, nimepewa dakika moja. Ni katibu wa BAWACHA kata ya Ludete, vile vile ni katibu wa jimbo BAWACHA. Kwa hiyo siko hapa kwa bahati mbaya, nimekuja kuwaombeni kula kina mama. Ninaombeni mchague ndugu Mahiga Ikeremo na ndugu Daniel Edward Mongo kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa na huyu kuwa mwenyekiti wa Bugayambelele. Kwa hiyo ninawaombeni sana tarehe 27 muamke saa 1 asubuhi kwenda kujipanga pale mlipojiandikishia ili muweze kupiga kura siku hiyo kwa hao watu wawili, maana wananchi wa Bugayambelele mko hapa na Kilimahewa tuko mapacha. Kwa hiyo na Kilimahewa mko hapa, ninawaombeni kura akina mama, akina baba na wa vijana waliofikisha umri wa miaka 18 waliojiandikisha, ili mkaweze kutupigia kura Chadema. Chadema hatuna mbambamba. Na wewe mama unayenisikiliza, wewe wa mama ni jeshi kubwa, ninaombeni tushikamane kwa pamoja ili tukaweze kuongozwa kwa haki bila mawaa. Ninaombeni mtuchagulie hao watu, ndugu Mahiga Ikereso ili aweze kuwa mwenyekiti wa Kilimahewa na ndugu Edward Daniel Mongo ili akaweze kuwa mwenyekiti wa mtaa Bugayambelele, kwa sababu hata mwenyekiti wa Bugayambelele alishashindwa kuleta maendeleo. Huyu mwenyekiti amekuwa haitishi vikao na kiitisha anajibu kashfa mbele ya watu. Kwa sababu hiyo basi, tarehe 27 ninaombeni mchague Daniel Mongo, chama kimemwamini, ili tukaweze kufanya kazi kwa pamoja. Na Daniel Mongo nakuagiza, siku akikuchagua tarehe 27, tarehe 28 unapoanza kazi, waite wananchi ili muweze kuzungumza, kupanga mipango ya Bugayambelele ili Bugayambelele tuwe safi, kwa sababu Bugayambelele kwa maana hiyo hatuna zahanati. Zahanati walibadilisha ikajengwa shule wakati tuipanga mipango ya zahanati. Leo twende Mji Mwema, hiyo ni kitu kisichowezekana. Alafu kuna jingine, tarehe 27 hiyo wameweka mpango wa mpira ili vijana wetu wasiweze kwenda kupiga kura. Ninawakumbusha vijana muweze kwenda kupiga kura asubuhi na mlinde kura zenu. Ninaombeni sana akina baba, akina mama, wa mama jamani, nawaombeni kura kwa hawa watu wetu Mahiga na ndugu Daniel Mongo ili wakaweze kuwa wenye viti wa mitaa.
Makamanda people! Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Janet Godfrey, ndiye katibu wa kata hii. Napenda tu kuambia tarehe 27 waliojiandikisha sungusungu, nendeni mkapige kura hapo hapo kituoni, hapo hapo sungusungu. Waliojiandikisha Kilimahewa njia panda, ndio wakaenda kupigia hapo hapo, na mlinde kura, msikae mbali. Vijana, lindeni kura zetu zisiondoke, simameni imara kwa ajili ya kulinda kura. Waliojiandikisha shule ya pale Mgunga, mnakuja hapa sungusungu, ndipo kutakuwa na vituo vyumba viwili, na kule wanaweka vyumba viwili, japokuwa wamepanga njama zao, lakini tumesema hapa sisi wanaume tunapiga kazi na wakalale. Ninajua Mheshimiwa Mahiga Ikereso ameshakuwa mwenyekiti. Mheshimiwa Edward Mongo sina wasiwasi, mimi ni kocha, nimeshapanga timu zangu ziko vizuri, wachezaji wangu wako vizuri, hakuna kucheza faulo, labda nyinyi ndio mtuchezee faulo. Wachezaji wangu wako vizuri, wanapiga mpira vizuri, atapiga Ikereso, anampigia Mongo, Mongo anaenda anapiga pale Ludete, anaenda anapiga mtaa wa afya, anaenda anapiga mpaka Ibondo. Peoples! Naomba msituangushe wakina mama, naomba wakina baba, vijana, naomba msituangushe, maana wao wanasema wanagawa chumvi. Miaka 5 walikuwa wapi? Tulikuwa hatuli vya chumvi, tuzikatae. Safari hii wapumzike na wao, na sisi tufanye kazi. Sitakuwa na muda mwingi, maana muda umeenda. Hao watu huwaga wana mambo mengi, wanaweza wakasema mlifanya kikao mpaka saa 1. Naenda tu kumuita mwenyekiti ili aweze kutuahirishia. Peoples!
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.
Ukisema tushuti, tuna shuti kwenye point. Ingia YouTube upate vitu konki, michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV, sauti ya wote.